It's a long weekend, right? Anyway, we back again, another beautiful Monday, au sio? Kwenye e-Newz ya EastAfricaTV. Thanks kwamba umetake your time, pia thanks kwamba umechukua time yako kutazama show, kutweet kuhusu show, kuisambaza show na muda wake na kuhakikisha kwamba everybody ambaye yupo kwenye WhatsApp, Facebook au Twitter au Instagram yako anajua kwamba e-Newz iko hewani hii time. Stay tuned kwa ajili ya big story ambayo ina make headline Bongo, ikiwemo miongoni mwa story kubwa za wasanii wa filamu Tanzania wawili kuchukua tuzo kubwa tu hapa Afrika. Lakini pia Mrisho Mpoto amezindua video yake kwa mbwembwe kinoma. Kafanya style gani ya kuzindua video? Nitakufahamisha yote hayo kwenye e-Newz ya EastAfricaTV. Nyaro Wana Mbistad, karibu sana kwenye show.
Are you ready?
Yes, unatazama e-Newz right now ya EastAfricaTV. Thanks for kutuning hii time. Of course, kama unatazama show right now, I salute you, lakini pia tunawapa shout out za kutosha Airtel ambao wanatuwezesha mida kama hii tunakuwa tuko hewani kwa ajili ya e-Newz, tunakupa mahabari yote ya burudani ambayo yamezungumziwa zaidi, lakini pia ambayo yametrend, ila pia yale ambayo tumeyafuatilia sisi kama e-Newz kutoka nje na ndani pia ya Tanzania. Wewe ambao una biashara yako ungependa uitupie kwenye e-Newz, ni mzuka haina noma. Wakati tunatoa shout out ya habari, at the same time pia tunakutaja wewe na biashara yako. So you keep making that shout out. It's Monday, yo, so we gotta keep hustling, right? Right. Wasanii wawili wakubwa wa filamu hapa Tanzania wamefanikiwa kushinda zile tuzo za Africa Magic Viewers Choice 2016, umeona bana, huko Nigeria, akiwemo of course Single Mtambalike Richie ameshinda tuzo ya Best Swahili Drama, shout out sana kwake, na Lulu pia ameshinda tuzo ya filamu bora ya Afrika Mashariki kupitia filamu yake ya Mapenzi. Single Mtambalike Richie ameshafika, kama ambavyo unaona hiyo clip inaonyesha jamaa alipopokelewa airport na washikaji hao, unaona bana, akati wanampokea airport. So tunawapa pia shout out kwa washikaji wote waliojitokeza kumpokea Richie, lakini Lulu za chini chini zinasema kwamba paka leo hajafika Bongo na kwamba yuko kwenye ile hoteli ambayo aliwekwa na waandaaji wa tuzo hizo na anaye clear, umeona bana, hizi ni tetesi tu, anaye clear yale mabili yote ni mtu mzima, of course Majizo Foshizo, miongoni mwa DJs maarufu tu hapa Tanzania. So atadondoka lini? E-Newz inazidi kufuatilia na tutakupa updates zote.
Tulikuwa tunategemea unarudi na Lulu. Lulu yuko wapi?
Lulu atarudi kesho, kuna mikataba fulani anafanya kule.
Ndio ambaye amemfanya yeye asifike leo.
Yeah.
Labda Watanzania ambao wanaangalia hii news wategemee Lulu atafika saa ngapi kesho?
Kesho sina uhakika, lakini tutachat naye, lakini anaingia kesho na yeye.
Sina la zaidi, nina furaha ya ajabu yani. Nina furaha sana yani.
Are you ready?
Bana, e-Newz inaendelea na shout out sana kwa Mrisho Mpoto ambaye ameweza kukusanya pamoja wadau tofauti wa habari, lakini pia wadau wa muziki Tanzania, wanafunzi wa form 4 au kidato cha 4 walioweza kufaulu somo la lugha ya Kiswahili na pia wale waliofeli, umeona bana, na wote kuja pamoja kutazama video yake mpya ya Sizonje ambayo amefanya na nani, na Banana. Lakini pia kwenye uzinduzi wa video hii aliweza kuuza, umeona bana, ile CD yake yenye video, na kuna Waziri Nape alinunua kwa milioni 2 na kuna mtu mwingine ambao aliweza kununua paka kwa milioni 1.5 na mwingine hata kwa milioni 1. So ilikuwa ni issue kubwa, lakini pia at the same time aliweza kuomba raia wampigie kura katika tuzo za Kora. Na kauli mbiu ya uzinduzi wa video yake ya Sizonje ilikuwa ni kwamba kufeli of course shuleni sio kufeli maisha. Ndio maana aliweza kuwaleta wale wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wamefeli Kiswahili na wale pia ambao wamefaulu, wote kwa pamoja, na kuwapongeza hata kwa kwenda shule. Tuko na Mrisho Mpoto kwenye e-Newz.
Sizonje kwangu mimi ni rais wa awamu ya 5. Anamkaribisha kwenye nyumba, anamwambia njoo uone nyumba yetu hii. Nyumba yetu hii ina vyumba hivi na hivi na maeneo haya, lakini pana tatizo hapa, watu hawataki kufuata taratibu zilizopangwa kwenye nyumba hii. Wako watu baada ya kupitia mlango kupita dirishani, majipu.